Mnakaa mara ngapi kama timu?
Tuna vikao vingi, wakati mwingine vya dharura, kama uchangiaji utakuwa umeshuka kidogo, ili tu ile stoki isifanyaje, isiishe.
Ishi.
Ehe. Na wakati mwingine hata kama sio kwenye vikao vile, huwa wanapita, tunazungumza na wanafunzi pia, tunaelimishana hivyo. Wao wakiwepo hata wenyewe, akionekana tu mwenyekiti msimamizi yule pale, basi wanafunzi na wenyewe wanafanyaje, wanaobey kwamba amekuja mwakilishi wa wazazi, hata akienda akawaambia wazazi kule nyumbani, basi wanaendelea kuchangia. Lakini hatujawabana kwamba kilo 40 uzilete zote kilo nini, debe mbili uzilete zote debe mbili, hapana.
Kwa
Tunawapa ile loophole ya kuleta kidogo kidogo
Kidogo kidogo. Kwa ni maharage na mahindi.
na mahindi.
Kwa mchagua vitu nafaka tu hizo, maharage na mahindi.
Ehe, maharage na mahindi.
Yaani hujachanganya mambo mengi, maharage na mahindi.
Na fedha kidogo kwa ajili ya mafuta, vitunguu, mahindi ni 17,000 kwa mwaka.
Na hiyo kwenye fedha mnakuwaje? 17,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka, mwaka mzima.
Mwaka mzima. Kwa ajili ya kuweka vitunguu, maji.
Vile vitunguu, chumvi, mafuta.
Na mwitikio wa wazazi ukoje?
Mwitikio wa wazazi ni mzuri, lakini wapo ambao huwa wanasuasua. Ni kukumbushana, kukumbushana, hawajakataa.
Wanasuasua kile wamekataa hawajakataa? Mimi cha kwanza kwa kweli shule hii sekondari ya Maharu nimevutiwa na mawazo chanya ya kwenu ya kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula wote, sio baadhi. Na baadhi ya shule wanapata chakula ni wanafunzi wa form 2 peke yake na form 4, wengine wanapata chakula. Sehemu zingine wanapata ni uji tu. Lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba mtoto huyu hata akiwa nyumbani anapata chakula kama kawaida. Sasa akiwa yuko shuleni chakula chake nyumbani anakula nani? Ninyi mmejiongeza mkapiga mahesabu kwa mwaka, mkasema lete maharage, lete mahindi.
Mahindi,
Na mita yao pia sio lazima lete yote kwa pamoja. Hapana.
hapana,
Na mmepiga kwa mwaka mtoto mmoja anakula kiasi gani? Kwa mzazi mmoja debe mbili maharage.
mahindi ndio kilo 10 maharage, kilo 10 ndio.
Debe mbili ni mahindi. Alafu maharage ni kilo 10. Kilo 10 sasa na debe au ifiki debe?
Haifiki, ni nusu, ndio.
Nusu debe. Kwa nusu debe maharage, alafu debe mbili mahindi. Na bado kwamba analeta kidogo kidogo, na hiyo ni kwa mtu mmoja kwa mwaka.
Ndio.
Naomba mjipige makofi, ni wazo zuri sana. Unajua wakati Mheshimiwa Rais analeta miradi hii, wakati huo huo shule kama hii ya Maharu Sekondari, angalia madarasa yote ni mapya, yote ni mapya jamani. Hii ni shule mpya kabisa hii. Lakini wakati huo baada ya kujenga miundombinu yetu ambayo inaitwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, bado ameendelea kutoa elimu bila malipo. Ni kwamba serikali inalipia. Kwa hiyo ametoa majengo, ameenda vizuri sana, ametimiza wajibu, na pia bado elimu inaendelea vizuri bila malipo, lakini bado nyinyi mambo yenu yanaenda sawa sawa kama walimu. Bado mambo yaangalia. Kwa hiyo wazazi wataka kuangalia uniform, kalamu, madaftari, viatu na mtoto ale chakula. Kile chakula ambacho angekula nyumbani, ninyi mmejiongeza, mmeweka utaratibu kinakuja shuleni. Na kuna uhusiano wa karibu sana kati ya mtoto kula chakula na ufaulu. Wa karibu sana. Sasa maeneo mengine yote nimepita, maana kuna kusuasua. Wanakula wanafunzi form 2 na form 4 peke yake. Kwa hiyo elimu lisimamia hili. Tumeshapata mfano wilaya hii ya Singida. Hapa sio wilaya nyingine, ni wilaya hii ya Singida, mazingira yale yale, tamaduni ile ile, walimu wale wale, wanafunzi wetu ndio hao hao, na kwamba tumeona kwamba inawezekana, kumbe inawezekana.